Majamaa, mbona wale wajaste waliamua kumanyuria Mwesh jana? Waliamua tu kuselect pale Ngong Road na specifically hapo kwa roundabout ya City Mortuary. Sasa wajaste, hii ni theory yangu, nasemanga thinking out loud, ni mimi. Sasa mimi ukiniuliza nakwambia there are two reasons enye hao wajaste waliamua kuchoose Ngong Road na specifically hapo kwa roundabout ya City Mortuary. Number one, hiyo place inakuanga less congested. Number two, hiyo place iko na so many escape routes. Kwa sababu ukiwa hapo kuna Ngong Road. Ngong Road unaweza uka access CBD, the same Ngong Road unaweza access ukienda Ngong, ukiingia Kibera, ukiingia Kawangware, different areas unaweza uka escape. Then ukiwa kwa hiyo roundabout still you can access Valley Road. Na ukiwa kwa Valley Road pia unaweza enda ukienda Ngatao, unaweza rudi Kudiwi, Hurlingham, so pia kuna so many escape route. The same time ukiwa hapo kwa roundabout ya City Mortuary hapo Ngong Road bado unaweza access Mbagathi Road yenye sasa inaitwa Raila Odinga Way. Na ukikamna hiyo njia si unakaa mkuja hizi pande za South, ni South B, ukiingia ingia ukienda. So those guys they were smart enough kuchoose hiyo area. Na utapata wa just wanaweza kuwa walikuwa wametrail mheshimiwa kutoka mchana, walikuwa tu rada yake rada yake rada yake. Na mheshimiwa anasemekana mchana alikuwa kwa bunge. So utapata wa just walikuwa tu wakimfuata hadi akitoka kwa bunge, walikuwa tu wako nyuma yake, lakini wakaona huyu just hawezi wakampigia kwa hiyo Mitangani Uhuru Highway, waliona hawezi wakampigia kwa Uhuru Highway na roundabout, because hapo tu ukichapa mheshimiwa utaingia ingia uende wapi? Ni Bulanda, utaingia ingia uende wapi? Alafu unajua pia pale Ngong Road ni poa because ainanga so many officers wenye wako hapo, ainanga so many officers because it's perceived that hiyo area iko tu iko safe, understand? Juu si Kenyatta iko hapa kidogo kidogo, so ainanga so many security personnel, si hivyo sana. So hapo walichoose na ikaoffer a perfect opportunity for them to target Mwesh. Plus hiyo place kuna kuorganize ma traffic lights, so hizo area wasiwaga wapiti tu, so high chances waliamua pia kuchagua hiyo saa moja because they knew saa moja kuna kogana ka jam jam kidogo, so definitely they knew umse atafika mahali atasimama. Na hiyo kwa cover of darkness pia ni rahisi ku execute whatever you want to execute. So for them ukipiga 1 plus 1 everything will work out perfectly for them venye walikuwa wamepanga, na ika make it easier for them even to disappear. Walikuwa wajanja sana hao jamaa, walikuwa wajanja. Na utakujua wasa walikuwa smart ni because hiyo place walichapia Mwesh na Nairobi Hospital ni hapa na pale. So they knew hawakukuwa na any room for error, hawakuwa na any room for error because walijua wangemess kidogo ama kukumshoot kidogo na wahate huyo mheshimiwa alikuwa na high chance ya kupelekwa hapo kwa hospitali na angesurvive. So inamaanisha hao jamaa walikuwa wanajua from here hadi kwa hospitali ni less than 5 km.